Babu, sasa tuone kama nimekukuta.
Naam. Umenikuta.
Hakuna siku uliyowahi kuniona natoka hapa narudi na gari au natoka hapa narudi na treni. Nafikiri unaniona.
Ndio.
Na hakuna siku ambayo nimeshaondoka na begi nikafanikiwa hata siku hii. Hata siku moja. Unajua ni kwa nini?
Mhm.
Mimi nahangaika sana huko, wenzangu wote wanafanikiwa ila mimi tu sifanikiwi. Kwa nini? Sasa mimi sipendi. Sasa bado najiuliza ni kwa nini wewe unaniroga mimi? Unashindwa kuroga watu wengine wako mtaani mpaka unaniroga mimi. Wewe ni mchawi kwangu. Ndio maana hata sifanikiwi.
Sasa nakwambia kitu. Mimi sikurogi. Sasa nakuroga nipate faida gani kwako?
Faida mimi sijui, unajua wewe kafara zako hizo. Mimi sijaenda kwa mganga, mimi naona kabisa wewe unaniroga babu. Kuja hapo unanipa shida, mambo yangu hayaendi, napata msichana singizi ndani. Sasa mimi mjukuu wake ndo unaniroga. Kwa nini mbona mama kila alikuwa hapa nilikuwa mambo yangu yanatimia, nikipata deni huko naweka ndani. Sasa mimi nikipata deni tu nikiweka na kukuta hapa nje, nimpitishie wapi? Dirishani au? Sasa mimi nahisi wewe ndio unayenichawia. Sasa bora tu ungeenda huko kwa aliko mama huko shambani.
Sasa nakwambia kitu. Kijijini siendi na kutoka hapa sitoki.
Mimi nakwambia hivi ili nikupe mimi nauli uondoke. Sasa utaondoka kwa miguu hapa mpaka kijijini.
Na wewe sitaki wala nini. Nasema hivi.
Ah.
Hata mtoe na winchi. Siondoki. Siondoki hapa.
Na wewe nitakukosea heshima bure. Mimi ninachokifanya hapa
Nakwambia hapa mimi siondoki hapa.
yaani babu, mimi nakwambia toka mamangu ameondoka hii nyumba tu kukuachia wewe hivi. Ah. Heshima hii nyumba hii mimi naiuza.
Ehe, sasa uuze nyumba, nione huyo mnunuzi na muuzaji kama sijacharanga mtu. Ndio maana
Ah, babu mimi nachoka. Nimeshakwambia punguza kuniroga.
Unajua utakuroga ya nini? Au ni mawazo yako tu potofu.
Kila siku natembea na mafumo yangu hapa sipati kazi, sipati kazi kwa ajili yako. Mimi naondoka basi. Ah, kama sio kunithamini kama mtoto wa dada yako mpaka unaanza kuniroga mimi nifanyeje?